ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Jambo la nne, wapenzi katika imani, alkhitmatu ala hayati alijtimai wa tathwibiha, ni ile khitma watu wanayoifanya katika muundo wa kukaa pamoja, Sheikh, kwa lengo la kusoma Qur'ani pale na kudai thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatufanyi hivyo. Baada ya kuwa mtu amezikwa siku ya tatu, mashekhe wanaandamana hao vikofia mpaka kwenye tunubari, tuelewana vizuri eh? Wanakaa chini pale wanangoja mpunga, maana hakuna mahala utawaita mashekhe wakasome kama hakuna mpunga. Ni kweli si kweli? Sisemi kama mashekhe wapenda kula, lakini ndiyo hali halisi ilivyo. Wewe ukiona kanzu kanzu zimeenda sehemu fulani, watu wamekaa na vikofia vyao pale na misaafu pale na vitabu pale, alafu watu wapige domo pale, we waondoke bila kula, uliona wapi we? Na wana chakula maalum viwili eh? Ima pilau ama biriani. Kama yule mtu aloalika ni mchovu mchovu kidogo, yani masikini masikini, basi wali mweupe. Kisha mashekhe hao hao wakitoka, katualika kwa vishindo bana, wali wenyewe nyama hata hauna bana. Sasa haya masala tunayoyafanya haya, tukakaa baada ya kuwa maiti siku ya tatu ashazikwa, tukasoma Qur'ani pale ya jamaa, vitu hivi hakuna. Swahaba gani wewe ulimuona akiyafanya haya? Mtume kafiliwa na watu wake wangapi, mbona hakufanya? Masahaba wamefiliwa na watu wao wangapi, mbona hawakufanya? Sisi eti ni bora kuliko masahaba. Tunakaa pale, watu wanaanza kusoma hitima yao. Hii hitima, we kama utanichukia nichukie tu baba, lakini mimi ukweli nitakwambia. Maana yake nakupenda, sitaki umsingizie mtume, alafu siku ya kiyama utaona kwamba uko pamoja na mtume, kisha mtume akakwambia hapana, we nilipoondoka ulinizulia kwamba nimefanya jambo fulani aliyakuwa sikulifanya, kwamba nimesema wakati sikusema. Wauona ule moto? Ongoza baba, mimi nakupenda, ndio maana nakwambia shekhe. Kwa hiyo hitima hiyo, wapenzi katika imani, hakuna. Kala al-allamatu Ibn Uthaymin rahimahullah, Al-Allama Ibn Uthaymin mwanachuoni huyo anasema, ijtimau nasi fil buyuti, watu kukusanyika kwenye majumba yale, lilqiraati ala ruhi lmayiti, kwa ajili ya kusoma Qur'ani kwa sababu ya yule maiti yule au roho ile ya maiti yule, la asla lahu fi dini lislami, jambo hili halina asli katika dini ya Uislamu. Wama kana salafu salihi radiyallahu anhum yafalunahu, na wala masahaba na watu wema hawakulifanya kabisa jambo hili. Ndio maana hata mimi ukiniita nakataa. Baadhi ya watu wanasema Sheikh Isa ni jeuri, bora unikasirikie katika jambo ambalo sitaki kulifanya, mtume hakulifanya. Mimi ukiniita kwenye khitma siji. Sheikh bana, tuna khitma, naambia nenda ukale khitma yako, kisha utakuja kaa pale useme kijana jeuri sana, mbona mashehe wenzake wanafanya khitma, kwani yeye nani? Kwani mimi nani? Mimi namfuata mtume, huyo shekhe wako amfuata nani? Tuelewane hivyo shekhe. Na wallah, mtu wako akifa au mtu wangu, tuelewana vizuri, haya maneno ninayokuambia kisha ukakaa ukayafanya, wewe ndo unabeba mzigo wa dhambi zote zile za wale jamaa. Kaa na uyajue haya.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.